Tafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Asante. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu umekufa na uhai wenu umefichwa ndani ya Kristo ambaye ako ndani ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Inampendeza Mungu tukifanana na yeye, mawazo yetu tukiwaza kama yeye, kwa sababu ni kama unapokea umbo mpya, na hili umbo mpya tunalipokea kwa kukufa. Ndio wakati wa kubatizwa tunasema unakufa na Kristo na kufufuka na Kristo. Bwana asifiwe. Na unapofufuka na Kristo, wewe ni kiumbe kipya. Na Wakorintho wa pili, Second Corinthians, Wakorintho wa pili 5:17 inasema, maybe tutaanzia 16. Lakini 17 inasema, na sasa mambo mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. 5:17, 16. Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana asifiwe sana. Kabla umjue Kristo ulikuwa msherati. Kabla ujue Kristo ulikuwa mwizi. Kabla ujue Kristo ulikuwa unasengenya. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo tulikujua, hivyo ndivyo ulikuwa. Hivyo njia zako pia lazima zibadilike. Bwana asifiwe sana. Hauwezi kuendelea katika ile njia ya zamani na unasema wewe ni mpya, kwa sababu kama ni mpya lazima upya uonekane. Bwana asifiwe. Na umbo lipya jipya linapoonekana, wewe unakuwa mfano wa Kristo. Ndiyo sababu Warumi 12 inasema, Warumi 12:1 hadi 2. Romans 12:1. Joy, tusomee tafadhali.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
ngoja kidogo, jitoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Dhabihu huchomwa, lakini sasa iwe dhabihu iliyo hai,
takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
takatifu, ya kumpendeza Mungu. Ndiyo ibada yenu yenye maana.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Msifuatishe namna ya dunia,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Your thoughts, mawazo yako, mafikira yako yabadilike, na mafikira yako ndiyo yanayoongoza mwili wako, si ndivyo? Mafikira unavyofikiri hivyo ndivyo ulivyo. Kwa hivyo ukibadilika mawazo yako, mawazo yako yawe yalivyokuwa mawazo ya Bwana, kwa sababu umeumbwa ufanane na yeye. Bwana asifiwe.
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Asante. Mpate kujua mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani ubadilishe nia yako upate kujua mapenzi ya Mungu. Ambia jirani upate kujua mapenzi ya Mungu juu yako yanayompendeza. Bwana asifiwe sana. Tukitaka tujue Mungu alitaka nini tangu mwanzoni, lazima nia yetu ibadilishwe. We must be changed.
Na tunapobadilishwa tutafanana na yeye. Na tutaweza kusonga kutoka kiwango kimoja hadi kingine. Sio tu kusema, sio tu kufurahia. Bwana asifiwe. Lazima tuonyeshe kwamba tumebadilika. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu fulani vinaweza kufanya tujue. Kwa hivyo unaumbwa upya unapomchukua Kristo, kwa sababu neno linasema na mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, mambo yote yamekuwa mapya. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Mambo yote yamekuwa, vijana sema mambo yote yamekuwa mapya. Tutawacha zile tabia za zamani. Tutawacha kuongea vile tuliongea zamani. Tutawacha kusema kama zamani. Tutawacha kusikia zile vitu tulikuwa tukisikiliza zamani. Bwana Yesu asifiwe. Tutawacha kukaa katika vile vikao tulivyokaa zamani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo lazima tubadilishwe, tuwe kama Bwana. Na tunapokuwa kama Bwana, sisi tumebarikiwa kwa sababu Bwana ni baraka. Bwana asifiwe sana. Katika Zaburi moja anasema, Zaburi moja, Psalms chapter 1, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Bwana asifiwe sana. Wewe utakuwa heri kama nia zako zitabadilishwa, njia zako zitabadilishwa. Hautatembea ulivyotembea, hautaongea ulivyoongea, hautawaza ulivyowaza, kwa sababu umebadilishwa. Na anayetubadilisha ni Kristo. Katika Yohana 15, nafikiri ni 15, Bwana anasema, oh, sio Bwana, Yohana anatuambia, anasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmeshakwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa hivyo neno la Bwana litatusafisha. Neno la Bwana litatubadilisha. Neno la Bwana litatusaidia tuweze kujua tuko mahali gani na tunaenda wapi. The word of God. Neno la Bwana unapolisoma na kulisikiza, unaliwaza. Na unapoliwaza litakubadilisha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Sheria ya Bwana ni neno la Bwana, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutafanikiwa kama lile neno tunalolisikia tunalitafakari usiku na mchana, na kwa hilo neno tunasafishwa. Neno la Bwana linatusafisha, neno la Bwana linatubadilisha, neno la Bwana tunapolitafakari tutafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Kuna maneno mengi unaweza kuyasikia, lakini unapochukua muda wako kulitafakari neno la Bwana, Mungu hukupa ufunuo kila wakati, Na unapata ufunuo mpya na mpya kila wakati. Mtu ambaye ameumbwa upya ataelewa Bwana anataka nini. Vile Paulo ameambia Warumi, mbadilishwe. Na mkishabadilishwa mtajua mapenzi ya Mungu yaliyo kamili. Bwana Yesu asifiwe. Na mapenzi ya Mungu yaliyo kamili ni vile Bwana anataka. Bwana asifiwe. Bwana anataka tuenende in his pattern kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tutajua kwa sababu Roho atajifunua, Roho atatufunulia. Tutajua mapenzi ya Bwana. Nataka kusema vitu 7 ambavyo vitatusaidia tufanane na Bwana. Cha kwanza, Bwana Roho Mtakatifu atajifunua kwetu. The Holy Ghost will reveal this to us. Roho Mtakatifu anajifunua, anakuambia wewe ni nani, utaishi namna gani, unafanana na nini, na neno la Mungu ambalo tulilijua, ambalo tumelisikia, ambalo tumelisoma. Roho wa Mungu atatumia hilo neno, atatukumbusha neno la Bwana, atatukumbusha amri za Bwana, atatukumbusha njia za Bwana, na tutaweza kuishi katika mwelekeo na mapenzi ya Mungu. Hilo ni la kwanza. La pili, tumwamini Bwana, faith, imani. Imani katika yale ambayo anayasema Bwana. Imani katika yale anayoyasema Bwana. Kwa sababu Wahibrania 11:6 inasema kwamba ni vigumu kumfurahisha Bwana, huwezi kumpendeza Bwana bila imani. Bwana asifiwe sana. Without faith it is impossible. Na imani ni nini? Imani ni tunapokea imani kwa kusikia neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Faith comes by hearing. Hiyo ni Warumi 10:17. Faith comes by hearing and hearing the word of God. Ukisikiliza mambo mazuri, imani yako inakuwa mzuri. Ukisikiliza maneno mabaya, hivyo ndivyo unapokea pia imani. You will doubt God. Utaanza kukosa kumwamini Bwana kwa sababu umekaa kwa kikao cha wale ambao wanaongea ama wanafanya mzaha. Bwana asifiwe sana. Lakini unapokatalia katika uwepo wa Bwana, unakuwa heri kwa sababu utafanikiwa. Kwa hivyo tumwamini Bwana, tukiamini kwamba Kristo yuko na yale ambayo amesema yako. Wahebrania inasema yeyote ajaye kwa Mungu lazima aamini kwamba Bwana yuko, na anayemtafuta kwa bidii atazawadiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tumtafute Bwana, tutafute neno la Bwana, tutafute imani yetu iweze kukua ili tuweze kujua mapenzi ya Mungu yaliyo kamili. Ya tatu, number 3. Oh, sorry, utasoma Isaya 8, Isaya 8 9 hadi 10. Isaya 8 9 hadi 10. Fanyeni ghasia enyi kabila za watu, nanyi mtavunjwa vipande vipande. Tegeni masikio ninyi nyote na nchi zilizo mbali. Jikazeni viuno nanyi mtavunjwa vipande vipande. Jikazeni viuno nanyi mtavunjwa vipande vipande. Fanyeni shauri pamoja, nalo litabatilika. Semeni neno, lakini halitasimama, kwa maana Mungu yu pamoja nasi. Bwana asifiwe sana. Unapolisoma neno hili na kuliamini, Bwana asifiwe, itafanyika. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo imani. Neno la Bwana linasema gather together, fanya zote mnafanya, hamtafaulu kwa sababu Bwana yuko nasi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tunapoliamini neno la Bwana tutakuwa katika mapenzi ya Bwana. Nimesema namba 3, tujitoe kwa vitu ambavyo Bwana hakusema tuwe navyo. Dissociate with what does not align with what God has said about us. Vitu ambavyo Bwana amekataa.
Katika kitabu cha nafikiri ni Wagalatia. Wagalatia tunaonyeshwa juu ya tunda la Roho. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani kukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamuwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Matendo ya mwili ni dhahiri. Na haya matendo tunafaa tujitenge nayo. Tunapojitenga na matendo ya mwili, nimesoma Wagalatia 5 kuanzia 16, kuanzia 16. Tukienenda kwa mwili hatutafanya yale ambayo yanamchukiza Bwana. Kwa hivyo tutakuwa katika mapenzi ya Bwana, tutaendelea kufanana na yeye, kwa sababu yeye hapendezwi na uchafu. Hiyo ni namba 3. Namba 4, Bwana Yesu asifiwe. Tunapofanya mambo mabaya tunatengwa, tunakuwa mbali na Bwana. Na tunajua hii ndiyo sababu aliyofunuliwa Kristo, ashinde kazi ya Ibilisi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tutashinda kazi ya Ibilisi tukiwa tunatembea kwa Roho, hatutimizi mapenzi ya mwili. Bwana asifiwe. Namba 4, we shall decree a thing and it shall be established. Tutaongea muongeo wa Kristo. Tutaongea maneno anayoyasema. Tumesoma hapa Isaya 8. Isaya 8:10 inaposema gather together, leteni mashauri yenu, lakini nyinyi yote yatakwisha kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Bwana asifiwe. Lazima upate ujasiri, na ujasiri huja kwa sababu uko na imani, unamwamini Bwana kwa neno lake. Numbers ni Hesabu. Hesabu 23:19 inasema kwamba, nafikiri ni 23:19, inasema kwamba Mungu habadiliki. Yeye sio mtu aseme uongo. Yale yote anayosema yatakuwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tukimwamini Mungu kwa neno lake, tutalisema hilo neno lake. Tumeliambiwa tulitafakari. Na tunapolitafakari na kulishika na kuenenda kwalo, litakuwa jinsi, tutakuwa jinsi neno linavyosema. Amesema kwa mapigo ya Kristo nimepona. Na nikiwa mgonjwa nalichukua neno la Bwana, naliamini, ninalisema. Bwana asifiwe. Na ninapolisema linafanyika. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Na anasema katika Yeremia 1:12 kwamba neno lake atalifuatilia kulitenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tumwamini Bwana, tuliamini neno lake, tulishike, tuliamini, na tunapolinena litafanyika. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mmechoka? Mmechoka kidogo? Bwana asifiwe. Na unajua unapolisema neno la Bwana, shetani anatetemeka na atakuacha. Bwana asifiwe. Kwa sababu umeamini Mungu. Namba 5, tutaweza kusikia kutoka kwa Mungu nini tutakachofanya. We shall be able to hear the voice of God. Tutaongozwa na Roho Mtakatifu. We shall be led of the Holy Spirit. Roho wa Mungu atatuongoza kwa sababu tutaweza kusikia, na akituongoza tutasikia sauti ile ndogo. Wakati mwingine haujui ufanye nini, lakini unapoendelea kumwazia Bwana, Bwana atatenda. There is a scripture 15, Warumi 8:15, 14. Kwa kuwa Warumi 8:14 inasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Those that are led of the Spirit, they are the sons of God. Kwa hivyo tutakuwa wana wa Mungu tunapofanana na yeye, na tutaongozwa na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. And the Lord Wakati mahali Bwana yuko hakuna confusion. Utaambiwa ziko njia nyingi, lakini utaambiwa fuata hii, na unapoifuata utapata kufanikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukifanyika, when we become what God wants us to become, when we will be able to hear his voice, we shall be led. Kama huwezi kusikia Bwana, wewe huwezi kufanya yale ambayo Bwana anataka. Nilikuwa nikiwazia Noa. Unajua Noa, Nuhu. Anaitwa Nuhu, eh? Hakuna mtu alijua kutakuwa na kitu kama ark. Ark inaitwa nini? Safina. Lakini Nuhu kwa sababu alimtarajia Bwana, alimsikiliza Bwana na Bwana akampa mpango. He was given a pattern. Na akatengeneza kitu hata wasayansi walikuwa hawajafanya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu aliongozwa na Roho wa Mungu. Kwa hivyo utafanya mambo ya ajabu. Katika Danieli tunaambia wale wanaomjua Mungu wao watafanya mambo makuu, kwa sababu Mungu ni mkuu. Na Mungu atatufundisha makuu ambayo watu hawajui, ambayo engineers hawajui. Bwana Yesu asifiwe. So when we hear the voice of the Lord, vitu vingi vitaweza kufanya. 6, that was 5, 6. Tunahitaji watu wa kutusaidia. We need people who will boost our faith. Bwana asifiwe. Hakuna mtu amezaliwa bila baba, kwa sababu hata Kristo alizaliwa na baba ambaye ni Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata sisi tunahitaji mtu, unahitaji mtu kuenda mbele yako. Nahitaji mtu atakayeweza kunisaidia. Ili niwe mwalimu, nimekaa chini ya mwalimu. Bwana asifiwe. So we need fathers. Tunahitaji watu. Kama ni mama, msichana anahitaji mama amfunze kuwa mama, si ndio? Yes. Na baba pia, vijana wanafaa wafunzwe kuwa wazee, si ndio? So that's what we need. Kwa hivyo hata katika kiroho unahitaji kufundishwa. Hauwezi tu kuokoka na hapo umesoma. You need to be taught. Bwana asifiwe. Ufundishwe. So kuna watu ambao Bwana ameweka kutusaidia, na itakubidi uongozwe na Roho ndio ujue ni nani atakuongoza, kwa sababu kama haiwezekani unaweza kupoteza. Bwana asifiwe. So we need to identify who are our fathers. Tujue baba zetu wa kiroho. Tujue kuna hata marafiki wamewekwa kwa maisha yako kwa sababu yako, wamekuja kukusaidia. Kwa sababu usipojua unaweza kuwasukuma na kuwafukuza. Bwana asifiwe sana. Unaweza kufukuza mtu na ni Mungu amemleta akusaidie, si ndio? Ingawa shetani pia ataleta. Na tumesema nini? Tusikilize Roho Mtakatifu. Unapoongozwa na Roho, you will be given direction. Utakuwa ndani ya moyo wako. The Spirit will give witness kwamba huyu, si ndio? Si utaona tu Roho, mnasema aje kwa Kibukusu? Kuhaire. Kuboyo kwase kwa logire. Bwana asifiwe sana. Sema nilikuwa na yeye lakini roho yangu sikupata amani. Lakini yule ambaye Bwana amekuletea, hata anapoongea utasikia tu roho ina ndio huyo utasema leo nimefika, si ndio? Karibuni, tusimame. Tumishi tukae chini. Namalizia. Kwa hivyo nilikuwa nimesema imani yetu iweze kusonga. Na hawa ni baba katika imani, mababa katika imani, wengine ni marafiki, labda ni dada yako atakusaidia ili ufike mahali Bwana anataka. Bwana asifiwe sana. We are talking about the image of God. Namba 7 ya mwisho, tunahitaji kuwa na ushirika na Mungu kila wakati. Fellowship with God. Constant fellowship with God. Tunapoendelea kushiriki, kuwa na ushirika na Mungu kabisa, tutamweza kumuelewa. Tutaweza kujua Mungu anataka nini. Bwana asifiwe sana. Tutajua Mungu. So lazima tuwe karibu na Bwana. Na tunapokuwa karibu na Bwana, neno la Bwana linasema Roho wa Mungu atatufunulia zaidi ya yale ambayo tunajua. Tutajua mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya leo tumekuwa tukiongea juu ya kufanana na Bwana.
Bwana anataka tufanane na yeye. Tumeumbwa tufanane na yeye. Na tumesema vitu ambavyo vinafanya vitatusaidia tuweze kufanana na Bwana. Na ni nini unachofanya ambacho kinafanya uwepo wa Bwana uonekane kama wewe hauko katika safina ya Bwana? Kwa sababu unapokuwa ndani ya safina ya Bwana utakuwa wa muhimu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo tuangalie maisha yetu na tutubu. Tumwambie Bwana tusaidie ili tuweze kuwa ndani yake. Neno lake likae ndani yetu. Tuwe na mamlaka ambayo Bwana ametupatia. Tusimame.